Zika tukutana na mzee wa cheche Nyami Simba. Ndugu yangu, naona tabasamu kama lote.
Tabasamu kama lote kwa sababu siku zote tunavyoambia kwamba Tanzania tuna timu moja tu ambayo inayotuwakilisha kimataifa ni Simba Sports Club. Kuna wengine waga wanabeza wanajiona wao kama timu kubwa. Simba ndo timu ambayo no doubt kwamba ina uwezo mkubwa sana wa kucheza mashindano ya kimataifa.
Simba hii ulivyoiona leo, unaweza ukaizungumziaje?
Yaani kuizungumzia Simba haraka haraka utakuwa unaongopa, lakini ukweli niseme kwamba Simba itabaki kuwa Simba na Simba ndio timu iliyojipambanua Afrika Mashariki na Kati kwamba ina mlengo mmoja tu wa kuchukua ligi ya mabingwa Afrika au ya kuchukua shirikisho siku moja Afrika. Na ndio maana unaona wachezaji wa Simba, viongozi pamoja na mashabiki, shinikizo letu kubwa, Simba tunaumia sana tukipotezaga hizi mechi za kimataifa. Yaani tukitolewa, angalia kipindi tunatolewa na wale nani, unaona tunaumia sana mashabiki, lakini ikifikia sehemu kwamba tunacheza vizuri kimataifa, huwa sisi hatunaga shaka na timu yetu. Unaelewa, kwa sababu timu yetu imejengwa kimfumo sasa hivi kwenye mechi za kimataifa zaidi kuliko hata ligi kuu. Ndio maana unaiona Simba ya ligi kuu, ukiangalia Simba ya kimataifa ni Simba mbili tofauti. Yaani unaweza kusema hii Simba gani na ile Simba gani? Unaona, ndio maana Ibenge kocha mkubwa sana alikwambia kwamba Simba unayoiona inacheza ligi kuu ya kwao NBC na Simba inayokuja kuperform kimataifa ni Simba mbili tofauti. Na huu ukweli ambao unakuja kuuona leo, tuko ugenini, unaelewa, Diagosto anapigwa chuma tatu, wanapata goli la mdondo la penati, shughuli tunaimaliza kule kule. Yaani si shughuli tumeshaimaliza kule kule, tunasubiri kuingia makundi tu.
Ukiangalia performance ya mechi ya leo, mmeridhika wana Simba?
Sisi timu yetu kimataifa siku zote na timu yetu ilivyo sasa hivi na Guardiola mnene, Mgunda mwenyewe, unaelewa, timu yetu nzuri, unaelewa, hatuna shaka nayo. Viongozi wetu wa Simba, nasemaga kila siku, umoja wetu sisi Simba, kuanzia kwenye matawi mpaka viongozi mpaka sisi washabiki na wanachama, hiki ndi matunda ambayo tunayo, haya ni matunda ambayo sisi tunakuja kuvuna, unaelewa. Pasipokuwa na umoja kama ile nembo yetu tunavyosema nguvu moja, hatuwezi kuvuna kitu kama hiki. Yaani ile nguvu moja ikikaa sawa sawa ikitouch, matokeo yake ndo unayaona haya. Mpira, ngoja niseme kitu kimoja, mpira hauchezi kwa mbwembwe. Mpira hauchezi kwa kugawa tiketi bure. Unaelewa? Mpira hauchezi kwa mbwembwe nyingi sana, si mkafusha moshi, mkafanya nini? Hapana. Unaelewa?
Kwani nani ambaye anagawa tiketi bure?
Niseme tu kitu kimoja, Yanga waje kwa Simba waingie darasani, tutawafundisha. Unaelewa? Yanga waje kwa Simba, tutawafundisha njia gani za kupita, mbinu gani za kufanya ili waweze kuperform vizuri mechi za kimataifa. Huu ndo ukweli uko wazi. Kama hawataki waendelee kubisha.
Wanasema wao wanacheza vizuri lakini kama marefu.
Unacheza vizuri una nani? Unacheza vizuri una nani? Unacheza vizuri una nani? Tukiangalia Premier League hapa ya kwetu NBC, unaelewa? Mchezaji anayecheza vizuri ni Feitoto. Unaelewa? Feitoto jana yuko wapi? Kawekewa mtu mmoja tu, shughuli imeisha. Unaelewa? Ukiangalia huyo Mayele yuko wapi? Unaelewa? Unafunga goli moja, baadaye naona Ibenge anamwambia mbona leo hujatetema? Unafunga goli moja la mashakani. Unaelewa? Kiufupi waje kwetu tuwaweke darasani, tuwafundishe kimataifa wanacheza vipi. Simba hii wanayoiona leo inacheza vizuri, mashabiki sisi tunafurahi, tunavaa jezi yetu tunatuna. Simba hii sisi ilisha kutugea machungu. Unaelewa? Simba hii sisi tumeshalia. Simba hii sisi tumeshagombana na wake zetu. Unaelewa? Simba hii tulishawapigia watu hadi kuwamwagia bia. Simba hii, lakini leo tunakaa tunatabasamu, tunaangalia mpira. Si unaona wenyewe? Tunaangalia mpira, tunanunulia na soda, tunanunulia na bia, watu wanakunywa, wana relax. Mpira unachezwa, unaona kabisa pasi ya kwenda, mtu anaenda anashinda. Israel Mwenda amepigwa pasi nzuri na Chama, anashinda. Yaani no missing chance kimataifa. Hii ndo Simba, unaelewa? Unavyoiona ligi kuu, unavyoiona kimataifa ni tofauti. Tumepata nafasi tulizozipata tumezitumia, unaelewa? Missing chance iliyotokea ni ile ambayo ya John Bocco nayo offside, unaelewa? Kwa hiyo hii ndo mpira, ndo tunavyotaka hivi. Kwa hiyo kutengenezwa kwa hii timu haijatengenezwa kwa miemko kama mdogo wangu Ally Kamwe anavyosema, oh sijui iwe mvua iwe jua. Jana lilikuwa jua, mbona hawajafanya kitu? Unaelewa? Mpira uchezi kimiemko, unavyotengeneza tension ya miemko hata timu, yani sikiliza. Jana nimeangalia mpira wa Yanga. Watu watasema kwa nini naizungumzia Yanga? Mimi ni Mtanzania, Yanga ni ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nina uhuru, sijabanwa na mtu, nazungumza mimi ninavyojisikia. Unaelewa? Yanga ni ya Tanzania, au sio? Yanga bwana Ally Kamwe kupitia na yule mtu wao yule nani Msukule sio anaitwa nani, wametengeneza attention kubwa sana. Unaelewa? Wametengeneza attention kwa wachezaji kwenye timu yao, wametengeneza attention kwa mashabiki. Unaelewa? Mshabiki anakata tiketi anajua kabisa mimi naenda kuchukua pointi 3 kwa Mkapa. Hiki ni kitu kibaya kwenye football, haiko hivyo. Alafu mechi za kimataifa international unacheza na nani? Al Hilal, hebu fikiria kwa akili haraka haraka tu. Yule kocha waliokuwa naye Ibenge ni kocha ambaye alikuwa FC Berkane msimu uliopita akachukua shirikisho, sio? Wale kule FC Berkane hawajamuacha. Wale jamaa wameweka mzigo mrefu, wamemleta pale kwa sababu ya ligi ya nani ya Sudani. Ligi ya Sudani inalipa shilingi ngapi? Sio kweli, wamemleta wanataka wakompiti kimataifa.
Na hiki ndio Ibenge alichokuja kuwaonyesha hapa kwamba yeye ni kocha mkubwa, kocha namba 2 Afrika kwa ubora. Unaelewa, anakuja kuonyesha ubora wake hapa. Wao sio walikuwa wanambeba yule. Sisi tunacheza na FC Vita hapa, wanakuja wanambeba, wanamletea watu, wanafanya nini, wanafanya nini, wanatusumbua. Sasa tuliwaachia si ndugu yao, tukasema ndugu yenu huyo awabebe twende tuone. Ndio kicho kilichotokea. Yeah.
Ukiangalia mtani wako amecheza mechi ya jana na matokeo yalikuwa sare hapa. Simba leo anapata matokeo ugenini mabao 3. Ukizikompea hizi timu mbili, ukiangalia uchezaji kimataifa, unadhani Yanga anazidiwa wapi hasa na Simba?
Yanga anachozidiwa na Simba. Mimi unajua naongea kifootball, japo kuna watu wengine wanavyoangaliaga clip zangu hawajui mpira, ndio maana wengine wanatukana tukana sana. Mimi naongea kifootball. Yanga anachozidiwa na Simba ni kitu kidogo sana. Uongozi wa mpira. Unaelewa? Simba tumehaso kupata hiki kitu tunachokipata leo. Sawa? Tuna uongozi bora wa mpira. Tuna uongozi wanaofuatilia. Simba, hebu angalia. Simba wanatoka hapa wanaenda kucheza na hawa nani? Na hawa nani? Hawa nani? Nani Agosto sio Agosto, tunaenda kucheza nao. Timu iko calm. Yaani timu haina pressure. Wachezaji wanaingia uwanjani wanafanya mazoezi hawana pressure. Unaelewa? Muda wa mechi wachezaji hawana pressure. Unaelewa? Hiki ndio kinachotakiwa. Yanga bado ana dhamira zile za nyuma kwamba unapocheza na adui yako nyumbani, yani unapocheza na yule mpinzani wako, kwanza umtengenezee pressure. Unaelewa? Umtengenezee pressure kwanza, pili uanze kumsumbua, yani umpe ule usumbufu fulani. Unaelewa? Mpira huo sasa hivi umeshatoka. Simba tulishajifunza huko. Cha kwanza wajifunze hicho. Adui yako muone rafiki. Dakika 90 ndo ziongee uwanjani, mtengeneze uadui wa dakika 90. Nje ya pichi nini ni marafiki. Yani mtengeneze urafiki, fanye fanye. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu unashindwa kuvipata kwa mpinzani wako, anaweza akakufundisha kwa sababu wewe unajiona unajua. Unaelewa? Yanga wanajiona wanajua na kati wanaungua najua hawajui chochote. Unaelewa? Huu ndio ukweli. Hapo ndo wanapozidiwa na Simba. Simba sisi wapinzani wetu tunawafanya marafiki. Simba ndo timu ambayo sasa hivi Kafu, au sio, inatujua na haitujui hivi hivi. Tumepata bahati ya kwenda Kafu. Tuna watu ambao wanaotuongoza wako Kafu. Unaelewa? Kwenye bodi ya Kafu ya maamuzi Simba ina watu watatu ambao Yanga hiyo kitu hawana. Na hiki kitu sisi tumefanya hivi kwa muda mrefu. Unaelewa? Nafasi sasa hivi hii Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo timu ambayo Kafu kule ndo kwanza. Yaani kwa mara ya kwanza wanaanza kuiangalia Simba. Yaani wakianza kupanga nini nini, unaelewa, wanaanza kuiangalia Simba. Unaelewa? Kwa sababu gani? Simba inafanya vizuri. Unaona inafanya vizuri. Hebu fikiria wewe Kafu, leo Simba anaenda kucheza ugenini, uwanja mgumu, anapata matokeo ya goli 3. Yanga anacheza nyumbani, uwanja wa kwake, kila kitu, mgeni kafika kwake, hoteli za kwake, vitanda vya kwake, usafiri, kila kitu. Analuzi hapa, anashindwa kupata matokeo. Sasa hivi unavyofikiria wewe, Kafu atamwangalia Simba, atamwangalia Yanga? Kwamba wewe ni loser, hauna cha kufanya, atamwangalia yule ambaye anayepata pointi za ushindi. Huu ndio ukweli mpira ulivyo, unaelewa? Lakini wenzetu wanacheza zaidi mpira wa hamasa, wanafikiri kuhamasishana, kutoa tiketi za bure, si kufanya nini, kufanya nini, kuja kushinda, kutoa moshi uwanjani kuja kushinda. No, tengeneza wanasema tengeneza muongozo wa mpira mzuri. Tengeneza muongozo wa mpira mzuri, kaa na watu wa mpira wazuri. Unaelewa? Wamempata juzi CEO wa mpira. Kwa hiyo wakae wafuatilie mpira unataka nini. Mpira hautaki hamasa, mpira hautaki matusi. Nimwambie mdogo wangu Ally Kamwe, nilitegemea sana yeye alivyokuwa afisa habari wa Yanga angeacha haya mambo ya kejeli, angeangalia mpira unataka nini. Mpira wa sasa hivi hautaki wahamasishe watu, angalia alivyotukanwa mitandaoni, unaelewa? Yaani kwa picha moja tu angalie mashabiki walivyomtukana kwa kile ambacho alichokihamasisha yeye ni ujinga. Huwezi kumlisha mtu mzima na familia yake anaenda kutafuta ugali na kuwalisha watoto wake, umwambie njoeni kwa Mkapa, iliyo jua liwe mvua lazima tushinde. Unaelewa? Anakuja kwa Mkapa hapa hapati matokeo. Wachezaji wanacheza utumbo, unaelewa? Hakuna cha mtu mtembea funguo, hakuna cha nani. Nimeona mpaka watu wanamtukana Bernard Morrison. Morrison kafanya nini? Ndio mchezaji namba 1 kwenye mechi ya jana ameonekana. Yaani jana Morrison unamweka man of the match. Unaelewa? Lakini wao wanamtukana. Unamtukana vipi sasa? Unaelewa?
Utashinda kama ngoma.
Kwa sababu unasema kila siku mashabiki wa Yanga hawajui mpira na hawatokaa wajue mpira kamwe mpaka nchi inaingia kabini. Hawatokaa wajue mpira kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli. Ukweli ni kwamba wana viongozi wao pale, viongozi wale hawajui mpira, mashabiki hawajui mpira, unaelewa? Sasa wewe utajua nini? Utajua nini? Hujui mpira. Watu wanataka kufundisha mpira bado unajiona unajua mpira. Unajua nini? Mpira unachezwa dakika 90 uwanjani, unaelewa? Wanamchukua Msukule kutoka kwetu, wanajua atakuja kuwapa ushindi wa Kafu. Iko wapi? Unaelewa? Mnafanya vitu vya ujinga. Tulieni, hii nchi sasa hivi inahitaji watu wenye weledi zaidi. Ally Kamwe Ni mdogo wangu, au sio? Nilimwambia na nilimtumia message, nenda kaonyeshe mpira, yani kausemee mpira, zungumza ile falsafa ya mpira uliokuwa unazungumza, unaelewa? Tuone zile unaosema nini, alikuwa anaandika nini ile namba 10 sio ya nini nini zile, tuone zile, waeleweshe wana Yanga, jamani, ili tushinde kuna vitu hivi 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 tunatakiwa. Usiwaambie watu njoeni, chukueni tiketi za bure, njoeni uwanjani tunashinda, liwe jua liwe mvua. We nani? Umecheza wapi mpira Ally Kamwe? Umecheza wapi mpira? Namjua Ally Kamwe vizuri, kacheza mpira kaishia Chandimu, hajafika kokote. Kwa nini unawadanganya watu? Unaelewa? Dakika 90 watu wanaume wanacheza mpira wa jasho na damu uwanjani. Wewe umekaa jukwani unapiga selfie, unaomba selfie na mzee Dalali. Unaelewa? Utakuja kushinda wapi? Yani mzee Dalali amekuja kuwasupport Yanga kwa Kendo role model. Mzee Dalali unaomba naye selfie, alafu unataka matokeo ushinde dakika 90 ndani ya pitch. Ni uongo, sio kweli. Unaelewa? Tulia, fuatilia mpira unasemaje. Uzuri sasa hivi mpira unaweza kufuatilia hata YouTube kwenye mitandao.
Kwa hiyo Nyami, ukiangalia wachezaji wa Yanga wale, wazungumzia wachezaji wa Yanga wa compare na wachezaji wa Simba, ukiangalia hawa kimataifa Yanga wanasema wana wachezaji bora zaidi kuliko Simba. Ukiangalia hivi vikosi viwili hivi,
FC Vita, TP Mazembe ndo timu pinzani. Sawa eh? Kwa kwetu, kwa ligi yetu hapa. Ligi bora sana ya Kongo kuliko ligi yetu ya hapa. Sawa. Fikiria kwa akili zako, Yanga wana wachezaji wengi wamewatoa Kongo FC Vita. Hivi FC Vita yule pale yule na Yanga nani bora? Nani mwenye bajeti nzuri ya pesa? Eh? Yaani umtoe mchezaji FC Vita aje acheze Yanga afu unataka huyu mchezaji aende akachukue ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Ni uongo, hizi ndoto unaota. Unaelewa? Kisinda, sikiliza nikwambie, unajua kuna watu wanajichekesha, wanajitekenya wenyewe wanajichekesha. Kisinda ni mchezaji mzuri, mzuri wapi? Mzuri wapi Kisinda? Kati ya mchezaji wa Yanga mbovu ni Kisinda. Huu ni ukweli mimi nakwambia. Kisinda anachukua mpira anakokota mara mbili, mpira umetoka long ball ya kukokota. Kisinda ndo anaongoza. Morrison anakokota mpira anauweka hapa. Yupi mzuri? Eh? Toka alivyoingia ile mechi ya jana akafanya nini? Unakokota mpira mpaka unatoka nje. Nini? Mchezaji gani anacheza hivyo? Unaelewa? Spidi kubwa haina mantiki yoyote. Spidi kubwa mpira ukae mguuni. Spidi kubwa mpira uko long ball. Unafanya nini? Anapoteza mpira. Ana mchezaji Aziz Ki. Aziz Ki anahitaji, yani Aziz Ki kapotea. Unaelewa? Kwa sababu Aziz Ki alihitaji aje Simba kwenye timu ambayo ina mafanikio.